Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kabisa kupata habari zote hizo. Ni muda sasa na naamini wengi tunafahamu juu ya kitu kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na HamisaMobetto, mzazi mwenza na Diamond Platnumz, lakini pamoja na Rick Ross. Lakini umewahi jiuliza ni mangapi mema aliyowahi kuyafanya HamisaMobetto kwa baadhi ya watu wengine kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine hatukuwatarajia? Watu wanasema HamisaMobetto ni vigumu sana kufanya urafiki na mtu, lakini imekuwaje kwa huyu na kufanya moyo huu wa ajabu kabisa? Sasa ngoja nikujuze na nikufahamishe kabisa kwamba ilikuwa ni birthday ya HamisaMobetto siku ya jana, ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mtu alisherehekea kwa uwezo wake na kwa nafasi yake. Sasa miongoni mwa mastaa wakubwa ambao waliandika ujumbe mzito uliowasisimua wengi kabisa na Mobetto kuja kutoa komenti nzito sana ni Gigy Money, Gigi Mapesa, binti mwenye mji wake, ambaye aliweka picha ya HamisaMobetto ambayo ilikuwa inamuonyesha akitafuna keki, lakini akiwa amevalia picha tofauti tofauti za HamisaMobetto na kuandika ujumbe mzito sana ambao kwa namna moja ama nyingine uliwashtua wengi, lakini wengi waliguswa. Gigy Money alianza hivi: I am so grateful to you for loving me as a bloody sister, caring me. You have always helped me and supported me without people to know, and you never want them to know how you advise me or how you want me to grow on my career. Hapa namaanisha kwamba najisikia fahari sana kwa kunipenda mimi kama dada yako wa damu ama kama mdogo wako wa damu. Umekuwa siku zote ukinisaidia na kunipa nguvu pasipo watu kujua, na hutakaji watu wajue kwamba ni kwa namna gani unanishauri na namna gani unahitaji mimi kukua katika tasnia yangu. Hamisa anasema you never judge me honestly, no matter how people take me, you always there to talk to me as your young sister and show me the reality way. Anasema haujawahi kunihukumu kiwazi kabisa. Nasema haya, haijalishi ni namna gani watu wananichukulia, lakini wewe siku zote umekuwa pale kuzungumza na mimi kama mdogo wako na kunionyesha njia sahihi na yenye uhalisia. Anasema okay, kiukweli I think I want to be honest about you. Anasema nadhani nahitaji kuwa muwazi kabisa kuhusu wewe. Anasema Misa, people they don't know you. Anasema Hamisa, watu hawakufahamu kiuhalisia wewe. Anasema you are such a soul everyone wish to be because you keeping being you as a beautiful person. Anasema wewe ni nafsi ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo kwa sababu unalinda na kujifanya kuwa mtu mwema muda wote. Anasema thank you for being there for me when I need a little advice from you. Anasema asante kwa kuwa pale kwa ajili yangu pindi ninapohitaji ushauri mdogo huwa naupata kutoka kwako. Anasema I wish everybody could get a fantastic sister like you, even though you were the first and the last to Mama Mobetto, HamisaMobetto. Anasema najua kila mtu, natamani kila mtu angepata dada mwema na mzuri kama wewe. Lakini japokuwa wewe ni wa kwanza na wa mwisho kwa Mama Mobetto, HamisaMobetto. Anasema Lil and never want or need this Instagram people to know our bond. I trust you. Anasema sihitaji na wala sikutaka hawa watu wa Instagram wafahamu namna mimi na wewe tulivyoshibana. I adore you na kutamani. I appreciate you na kuheshimu and natambua uwepo wako, and your hustle mama fantasy and D if people don't want to know. Anasema mimi nakutamani, na appreciate you, na heshimu uwepo wako, lakini pia na heshimu zaidi uchakalikaji wako Mama Fantasy na Mama D, na hata kama watu hawataki kulijua hilo. Anasema let me them know your reason I had and have Maria. Anasema ngoja niwajulishe kwamba wewe ndio sababu ninaye Maria, kwamba ni sababu wewe nilipata na kuwa naye Maria mpaka sasa, akimaanisha mtoto wake. Huenda Gigy Money labda alifikiria kutoa ujauzito, huenda alifikiria kwenda against na huyo mtoto, lakini kupitia HamisaMobetto alimfanya abaki na mtoto. Anasema not only that, you are the only woman who buy my daughter bed to sleep. Anasema si hivyo tu, wewe ni mtu pekee ambaye ulimnunulia mwanangu kitanda cha kulalia. Anasema naomba niendelee Kiswahili hapa. Nakupenda sana, na kuheshimu na nakutakia mema. I know you are not good with friends but I can call myself I'm your friend. Anasema najua hauko vema sana na marafiki, yani hupendelei marafiki, lakini naweza kujiita mimi mwenyewe kwamba ni rafiki yako. Akaweka vimoji vya kucheka, our birthday wishes pale, keki na kopa kopa za kutosha. Akaendelea HamisaMobetto, this is from burden of my heart. Oya wede, mimi nakuelewa sana bwana ibaki hivyo mkwe. Anasema imetoka katika kilindi cha moyo wake kwamba oya we dada, mimi nakuelewa vibaya mno, ibaki hivyo tu. Anasema and good morning to Mobetto, can my followers help me to wish a TZ Idol birthday aka mwakilishi wa nchi. Anasema habari ya asubuhi Mobetto, vipi wafuasi wangu, naomba mnaweza mkanisaidia kumtakia heri ya siku ya kumbukizi ama heri ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Mobetto aka mwakilishi wa nchi. Lakini kitu kilichowashangaza na kushika hisia za wengi sana si ujumbe tu mzito alioandika Gigy Money kwenda kwa Mobetto, isipokuwa ni majibu ambayo Mobetto amekuja kuyajibu. Ameandika oh, I love you so much Mama Maria, na ameweka emoji za kuonyesha yuko very excited and emotional. Lakini akasema and just know when you need me I'm just one phone call away. Akamsisitiza kabisa kwa wale ambao wanasema watu wanapenda kujipendekeza na ishuka hizo hapo. Mobetto hapa akaamua kuweka wazi kabisa kwamba natakiwa hujue kwamba mimi kwako ukinihitaji ni simu moja tu na nafika, yani simu moja napokea. So inaonyesha ni dhahiri kwamba ni kwa namna gani Mobetto ameonyesha moyo wazi wa upendo kwa Gigy Money mpaka kumpa heshima ya kwamba simu moja tu itakayopigwa yeye ataipokea moja kwa moja. Nini maoni yako juu ya HamisaMobetto pamoja na Gigy Money? Acha comment yako hapo na sitapita moja kwa moja, lakini nikukumbushe tu kwamba HamisaMobetto nowadays amekuwa ni miongoni mwa mabinti ambao wana influence kubwa sana kwa jamii ya Kitanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. So maoni yako ni muhimu zaidi. Soon na kuletea pia exclusive kutoka Kenya inayomhusu Ali Salehe Kiba. Kazungumza nini, inahusu nini na nini kinaenda kutokea huko Naivasha. Kaa sambamba na mimi mpaka muda na wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini comment yako ni muhimu zaidi, na baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele, maana Hatua TV with you everywhere.